Baada ya jaribio la re-examination, mabishano yanaendelea kati ya Mheshimiwa Lissu na wakili wa serikali Katuga, na hatimaye upande wa serikali unaamua kuishia, shahidi anatoka na kesi inaahirishwa hadi kesho. Mheshimiwa Lissu anawaambia majaji kwamba yeye aliuliza kama shahidi alielezea sababu ya huo utofauti, so hawezi akatoa sababu sasa hivi, itakuwa kitu kipya, hivyo yeye ataomba aruhusiwe kufanya cross examination kwa mara nyingine. Jaji Nduguru anamwambia Katuga, rephrase swali lako. Katuga anasema, hebu shahidi, sijui kama tutaelewana, tuambie kama umeeleza sababu ya utofauti kati ya maelezo uliotoa polisi na haya uliotoa hapa mahakamani, ulikuwa unamaanisha nini? Mahamba akasema, kwa kweli sijaeleza sababu ya utofauti, lakini ninachofahamu yale niliyoandika nikiwa ofisini na haya ya hapa mahakamani, majibu niliyotoa yalitokana na jinsi nilivyoongozwa na waendesha mashtaka. Basi kimya kinapita kama sekunde kadhaa. Wakili wa serikali Katuga anarudi kukaa na kujaribu kuzungumza na mawakili wenzake wa serikali. Jaji akasema tuendelee. Katuga anasema samahani waheshimiwa, dakika 2 nizungumze na wenzangu. Katuga anajadili na wakili wa serikali ajuae na wakili John Mrema. Baadaye anaongea na wakili mwingine wa serikali anaitwa Ignas Mwinuka. Hapa huenda labda wanatafuta maswali ya kumuuliza. Lissu anapinga kwa nguvu kuwa shahidi hawezi kutoa sababu mpya kwa sasa. Shahidi anakiri sijaeleza sababu ya utofauti na anadai majibu yake yalitokana na jinsi alivyoongozwa na waendesha mashtaka. Hii ni hatua muhimu sana. Anamaliza kuconsult wakili Katuga na kusimama tena. Katuga anasema baada ya kuconsult na wenzangu tumeona tuishie hapa kwa faida ya mahakama. Ni hayo tu kwa shahidi huyu. Ukimya unaendelea tena kwa sekunde kadhaa. Jaji anasema shahidi, umemaliza kutoa ushahidi wako, mahakama inakuruhusu. Shahidi anatoka mahakamani nduki kama mwizi aliyekwapua simu. Ikumbukwe kwamba shahidi huyu ambaye ndiye mpelelezi mkuu wa kesi hii, dhidi yake kumekuwa na minong'ono mingi kuhusu identity yake, ukiacha madai yaliyozunguka mtandaoni ya mtu aliyewahi kuwa ni mjane wa Mahamba, lakini pia hivi karibuni zimejitokeza taarifa kuwa shahidi huyu si Mahamba halisi. Haya yanasemwa na watu waliofanya kazi na shahidi huyu kwa miaka mingi, wakidai kwamba jina halisi la shahidi huyu anaitwa Peter Jumamosi. Upande wa serikali unaamua kuishia ghafla baada ya consultation. Shahidi anatoka haraka na minong'ono kuhusu utambulisho wake inaongezeka na kuwa mzigo mwingine kwenye ushahidi wake. Anasimama wakili wa serikali ajuae, anasema kwa leo tulikuwa na shahidi huyu tu, hivyo tunaomba mahakama iridhie mpaka kesho. Lissu anasimama anasema kama mtakumbuka sawasawa, kulikuwa na amri upande wa mashtaka walete mashahidi wawili ama watatu. Je, amri hii imekuwa vacated? Tumeshachelewesha sana na hatutachelewesha sana tena kwa sababu zenu wala zangu, ila sababu ni zao kwa upande wa jamhuri. Tukiendelea kuchelewesha hivi, mimi naendelea kukaa gerezani, wakati narudia tena, sina hatia. Kwa hiyo kuanzia kesho waje na mashahidi wa kutosha. Jaji Nduguru anasema kesi imeahirishwa hadi kesho asubuhi. Lissu anasisitiza amri ya awali ya kuleta mashahidi wawili au watatu kwa siku, na anasisitiza kuwa yeye ndiye anaendelea kukaa gerezani bila hatia. Mkakati wa upande wa serikali baada ya kujaribu kurekebisha majibu, waliona ni bora kuishia hapo hapo. Consultation ya haraka inaonyesha kuwa walikuwa na shida, na jaji anakili jibu la shahidi anakili kuwa sijaeleza sababu ya utofauti, na anadai aliongozwa na waendesha mashtaka. Hii inaweza kuonekana kama udhaifu mkubwa kwa upande wake yeye kama shahidi. Na pingamizi la Tundu Lissu ni kuwa alifanikiwa kuzuia shahidi kutoa maelezo mapya. Alisisitiza haki yake ya ku cross examine tena kama mambo mapya yangeletwa. Kwa hiyo hapa kumeibuka migogoro kuhusu utambulisho wa shahidi ambaye ni Peter Jumamosi na ombi la Lissu la kuleta mashahidi wa kutosha kuanzia kesho, na msisitizo wake ni kuwa yeye hana hatia. Re-examination ilikwama, shahidi mkuu wa upelelezi ametoka baada ya cross examination kali. Kesi itaendelea kesho. Sehemu hii inaonyesha upande wa serikali ukishindwa kurekebisha madhara ya cross examination. Lissu anaendelea kuwa macho na kusisitiza haki zake. Shahidi ametoka nduki na kesi imeahirishwa. Je, wewe nini maoni yako kuhusiana na mgogoro huu unaoendelea mpaka sasa hivi mahakamani, ambapo kesi inazidi kupigwa kalenda na upande wa serikali au hawa watu wa serikali wamesema waahirishe kesi mpaka kesho kwa sababu wanasema hawajajiandaa na shahidi mwingine, walikuwa wamejiandaa na shahidi huyo mmoja, na ambapo hata hii re-examination iliyofanyika sasa hivi imeishia kwa maswali kama matano au manne, yaani sio kwamba hawajaendelea zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni kwamba hawakujipanga zaidi na ilibidi wa consult mawakili wenzake ili waone wanafanyaje, na jibu waliokuja nalo ni kuwa waahirishe mpaka kesho.
Sasa sijajua kesho wanakuja na shahidi yupi au mashahidi wapi, na kesho kutatokea nini mahakamani. Endelea kuwa nasi na sisi tutakuzidi kukuletea habari kadri zinavyotufikia. Na hii ndio ilikuwa sehemu ya mwisho ya mahakama kwenye kesi ya Tundu Lissu ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema ambayo imefanyika hivi leo, na leo tumefanya kama segment 5. Kwa hiyo kesho tukutane tena kuanzia saa 3, tutakuletea habari kadri zinavyozidi kutufikia.